Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zinaonekana zina trendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. Bwana, kitu kikubwa ambacho tunataka tukusogezee kwa sasa hivi ni kuhusiana na pongezi mbalimbali ambazo Diamond ameweza kujipatia au ameweza kupatiwa kutoka katika vituo vya redio, majarida tofauti tofauti hapa duniani.
Yeah, kweli.
Kutokana tu na ile issue ya jana ya kuweza kufikisha 1 billion views kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na jana pia tukaweza kukuletea bonge la party ambalo lilifanyika pale kwa Diamond Platnumz kuhusiana na hiyo issue. Of course ilikuwa ni amazing sana kwa sababu Babu Tale pamoja na wafanyakazi wa Wasafi au wafanyakazi wa WCB wote akiwemo Zuchu, mameneja na nini na marafiki zake wa karibu, watu ambao wanahusika sijui na vitengo tofauti tofauti waliweza kumsurprise kwa kumnunulia keki, na of course aliweza kuitupia pia kwenye akaunti yake ya YouTube akiwa live kabisa na nini, so akiwashukuru pale, bila wao wasingeweza kufika sehemu fulani.
Kweli.
Nadhani tutakuletea kama hujaona, kama ile ya kwanza ukuiona, au sio?
Okay.
Sasa kitu kikubwa ambacho tunataka tukusogezee ni kuhusiana na hizi pongezi sasa ambazo kazipata kutoka katika majarida. Of course hii issue sio ndogo, unajua.
Ya, ni kubwa sana. Of course ni kubwa sana. Mwenyewe nimekuja nikaona, unajua jana nilikuwa naichukulia tu ni issue ya kawaida kwa sababu nilikuwa najaribu compare na wasanii wengine wale wa nje.
Wa duniani huko.
Sasa kumbe tulikuwa tunakosea. Kwani sisi kulinganisha kwake Diamond anaweza kulinganisha na kina Justin Bieber, wakina nani wale kina Passenger, tulikuwa tunakosea. Kwa kumbe Diamond Kiafrika ya ile nchi ambayo iko kusini mwa jangwa la Sahara akawa ndo msanii wa kwanza.
Wa kwanza. Unajua achana na hizi issue za kwamba sijui ni nini, kwamba analingana na nani, analingana no. Angalia sehemu yeye aliyopo. Kuna mwingine ambaye kafanya hicho kitu.
Yeah. Kufanya kile kitu.
Nchi takriban sijui ngapi zote kazipiga chini. Unajua ni kitu kikubwa sana yani.
Yeah, kweli. Sana sana. Kwa bana ni pongezi kubwa sana ambayo inabidi tumpe mshikaji kufanya vile.
Yeah.
Mungu amemuongoza hakika na akafanikiwa.
Yeah.
Na alafu sio, unajua mimi naamini kufikia leo, yani kufikia leo jioni atakuwa ameshakaribia, ameshafikisha tena ni B moja na karibia na milioni.
Kwa sababu yani anasema kwamba kila siku Diamond analala na 1 million views.
Kwa sababu jana kipindi wanatoa ile ripoti yeah 1 million, unaona?
Unaona? Kwa sababu wanasema juzi ile ilikuwa ni milioni 997.
Yeah.
Ikaja tena milioni 998, ikaja milioni 999. Jana kaua bilioni 1.
Bilioni moja na laki tatu na elfu kama 65 hivi.
Unaona? Manake leo anaua bilioni 1.1 tena.
Moja. Kwa hiyo tunategemea anaweza tena akaja akafunga tena akaandika rekodi nyingine.
Unaona? Yeah.
Na mimi naamini hivi Diamond inampa tena nani ya kufanya kazi mpya.
Kweli.
Umeona, kwa sababu watu wanaendelea kumfuatilia, anaweza akatoa tena video nyingine ikatembea zaidi, ikawa na mboost na mboost hivyo hivyo.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo bana, mimi naamini kuja wakina Davido wafikie B na wao wafikishe bilioni 1, atakuwa ameshatembea sana.
Kweli. Atakuwa ameshatembea. Bwana, twende moja kwa moja kwenye pongezi ambazo watu wengi wameweza kuzitoa. Kuna huyu hapa inaitwa Paz Live Kenya huko, ambapo imeweza kusema kwamba Diamond Platnumz makes a history as he clocks 1 billion views on YouTube. Unaona kwamba huyu jamaa kaweka historia ya kuweza kufikisha 1 billion views kwenye YouTube.
Yeah.
Kuna huyu hapa mwingine ni Swahili Times, hawa nadhani tunajua ya waga ni watu ambao wako sharp sana kutoa update mbalimbali za wasanii na nini na vitu kama vile.
Yeah, okay.
Anasema Diamond Platnumz mwanamuziki wa kwanza kusini mwa Afrika kufikisha views 1 billion kwenye YouTube, au sio?
Okay.
Ya hawa ni Swahili Times bwana. Wenyewe wameweza kumwandikia hivyo kwamba amekuwa ni msanii wa kwanza kuweza kufikisha views 1 billion kwenye YouTube kutoka kusini mwa jangwa la Sahara, nchi zilizoko Afrika. Kuna mwingine huyu hapa, hawa hapa hivi wanaitwa Booms Tanzania, wanasema kwamba Diamond Platnumz aweka rekodi nyingine Afrika. Nini mtazamo wako hapo chini? Unaona eh? Wanaona wametoa kwa hivyo kwamba Diamond Platnumz aweka rekodi nyingine Afrika. Nini mtazamo wako? Hawa wanaitwa John Venture, yeye anasema congratulations Diamond Platnumz for your 1 billion YouTube views. Akaweka hashtag za moto na kunyosha mikono kwamba amekubali bwana, au sio? Kuna Swahili Forums wanasema nyota wa mziki barani Afrika na duniani Simba Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha ukubwa wake Baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji 1 bilioni katika chaneli yake ya YouTube, au sio?
Yeah, okay. Okay.
Ya hawa ni Swahili Forum na hawa hapa wanaitwa Safari, na hisi ni Kenya huko eh?
Kenya hiyo.
Ya, anasema kwamba this is good news to the sub-Saharan zone. East Africa is now awakened. Let us now go global in many achievement. Diamond Platnumz, wewe ni wewe ni kioo cha jamii. Unaona, akaweka vimoji fulani vya kucheka na love kwamba katika hii ni habari njema katika nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara au Sub-Saharan zone. Anasema East Africa sasa hivi tunaenda globally, au sio?
Yeah.
Ya kwamba twende kidunia zaidi. Anasema kwamba katika mafanikio tofauti tofauti. Anasema Diamond Platnumz, wewe ni kiboko cha jamii. Kuna hawa hapa The Minutes, anasema kwamba nyota wa muziki barani Afrika na duniani Simba Diamond Platnumz amezidi kudhihirisha ukubwa wake baada ya kufikisha zaidi ya watazamaji 1 bilioni katika chaneli yake ya YouTube, au sio? Naona huyu hapa ni Sunset Kenya wanasema Diamond Platnumz, Diamond News become the first African artist to hit 1 billion views on YouTube. Unaona kwamba amekuwa ni Mwafrika wa kwanza kuweza kufikisha 1 billion views kwenye YouTube, msanii wa Kiafrika wa kwanza kabisa. Kuna hapa anaitwa Park Brinders anasema Diamond Platnumz is almost hitting 1 billion views on YouTube total streams. Unaona kwamba Diamond Platnumz bwana ameenda kufikisha au amefikisha 1 billion views kwenye akaunti yake ya YouTube. Sasa baada ya hapo nikaona pia kuna hawa ni okay. Hapa nikajaribu kupita kwenye comment za watu huku wanasemaje bwana baada ya hii kitu kutokea. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba wacha dawa iwakunywe. Kuna mwingine anasema kwamba kumekucha kumekucha. Kuna mwingine anasema kwamba oh yeah, good work. Kuna mwingine anasema kwamba drop drop dope, au sio? Kuna mwingine anasema kwamba congratulations. Kuna mwingine anasema kwamba nakubali sana. Kuna mwingine anasema kwamba ni yeye. Kuna mwingine anasema kwamba still more to come. Kuna mwingine anasema kwamba kumekucha kumekucha kumekucha. Kuna mwingine anasema kwamba Mwenyezi Mungu ni mwema. Kuna mwingine anasema kwamba noma sana Simba. Bwana, unajua cha msingi ni kazi.
Jamaa kikweli anafanya kazi, anajituma, afu ndo maana siku zote mtu anayefanya kazi lazima afanikiwe. Hakuna mafanikio yanaweza kaja tu kwamba wewe upo tu nyumbani au wewe ni msanii au huonyeshi juhudi yoyote kwenye kazi yako unaifanya. Au upigi kazi au jitumi. Unajua jamaa huwa angalii cost, angalii gharama kwamba sasa hapa nikitoa video hii ni itagharimu sana, naweza kurudisha kwa hela yangu. Kwa hiyo huwa anafanya, kumbe Mungu aga ndo anamsaidia vile, unaona?
Kweli.
Ya kwa hiyo jamaa bana, kikubwa ni kazi, kama anavyoshauri yeye, kazi, kumomba Mungu, umeona, ndio siri ya mafanikio. Kwa hiyo Diamond bana, ongela zake kwanza, kwa sababu unaona watu wengi wamemkubali.
Yeah, watu wengi wamemkubali na hii issue bwana si ya kuchukulia kizembe.
Ya kweli.
Si ya kuchukulia kitoto, ni issue ambayo of course ni ya kujivunia sana kwa watu ambao wapo kusini mwa jangwa la Sahara. Unajua siku zote waga tunaamini kwamba nabii akubariki kwao.
Kubariki kwao,
unajua zile, lakini unakuta nje ya nchi watu wengi wanamtazama bwana kwamba jamaa amefanya fanyaje ile mpaka akahiti hapa. Unajua zile. Tumeona wale wasanii wenzake wakina Davido bado wako chini sana. Davido ana laki tano, ana milioni 500. Ukiangalia huyu Wizkid ana milioni 400. Burna Boy ndo ana milioni 600.
Milioni 600.
Harmonize ana milioni 300.
Kwa bado sana.
Yani bado, yani msamba ni mkubwa. Msamba ni mkubwa.
Social distance inaitwa Diamond nakwambia.
Hiyo tunaita ni kama vile ushauri wa serikali ambavyo nasema sasa hivi kutokana na janga la corona, social distancing inatakiwa izingatiwe.
Iwepo, yeah.
Kwa hiyo jamaa kachana msamba, kachana msamba sana.
Diamond kawapiga sana, kawazidi. Yaani angalia mtu ambaye anayemfuatia anazidiwa kama milioni 400. Umeona, ambao ni Davido.
Davido.
Sasa kufikisha milioni 400 wale.
Davido na Burna Boy.
Burna Boy, yeah, Burna Boy. Kufikisha wale milioni 400 sasa Diamond atakuwa ameshatembea sana, umeona? Na mimi sasa hivi nampa tena nguvu ya kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo anaweza akatoa hata video 5 kwa mwaka. Kwa hiyo video 5 maana yake kama Diamond akiamua.
Video 5 kwa mwaka mzima. Video 5 mbona chache sana.
Chache.
Mwaka jana kuanzia Juni 1 mpaka ilikuwa ni Juni au Julai?
Yeah.
Ilikuwa ni Juni 1, Juni 1 elfu mbili na ni Mei, eh?
Mei 1.
Mei 1 2019 mpaka Mei 1 2020.
20.
Alikuwa na video 300.
Alizokuwa ameposti.
Alizokuwa amepost.
Sasa hapo nilikuwa naongelea mimi labda issue ya nyimbo, labda nyimbo tano zile official, Alafu bado saa zile ambao wanasema anazozitumia yeye sasa Saa zile akaanza kwenye zile tano zikazaa tena zingine, Unaona zinakuwa saa nyingi zaidi.
Nyimbo tano of course, yeah, anaweza akafanya hivyo. Mbinu zake zile. Zingine. Kweli.
Ya kwa ndo hivyo bana. Diamond hongera bana bro.
Yeah, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.